Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, na wakati wa kuanza kudadavua na kuingia ndani kabisa kwenye mada ya kwanza umefika. Leo tunaongelea swala gani, Kanki? Na hili swala ni la kiafya kidogo
La kiafya sio kidogo, la kiafya sana.
sana.
Tunataka kujua, je, Watanzania wanaofahamu ugonjwa wa fistula wanafahamu unasababishwa na nini, na tafiti kutoka World Health Organization zinasemaje, hasa Shirika la Afya Duniani.
Naam. Naam. Shirika la Afya Duniani. Tuongelee kuhusu ugonjwa huu ambao kwa kweli unatesa wamama sana vijijini huko, watu wanasema wamelogwa wakati wa kujifungua, wamepata matatizo, wakati ni ugonjwa tu wa afya. Brother, swala la fistula, nikitaja hili neno kwako unaelewa kama kitu gani au ugonjwa gani?
Sijajua chanzo chake naweza kukielezeaje sana chanzo chake kukielezea vizuri sana, lakini najua tu kwamba inatokana na wanasema uzazi mgumu, uzazi pingamizi kwa Kiswahili ambacho nakisikia sasa hivi, ambapo unasababisha kina mama kutokwa na haja ndogo na haja kubwa bila kujitambua.
Kwa chanzo ufahamu?
Kwa mtazamo wangu fistula naufahamu, lakini sijachimbuka sana kuelewa
Umeanza kusikia hili neno muda gani?
muda mrefu.
Ni ugonjwa ambao mara zote unawaathiri wanawake, na kilojiki ni kwamba mwanamke anapata tatizo hili hususani akiwa na uchungu ule mkali ile, yaani anapata uchungu mkali kabla ya kujifungua. Sasa hii inatokana sana na huduma kuwa mbali, labda ameshindwa kupata tiba ya uzazi, nikimaanisha yule mjamzito. Kwa hiyo anapata hili tatizo, na ni tatizo la utokaji wa mkojo bila kujizuia.
Uchungu wa muda mrefu.
Zile pelvic girdle zinafunguka, kwa hiyo zinakuwa free kufunguka ili mkojo utoke, kwa sababu inabidi valve zizibe muda ambao mkojo umejaa kwenye kibofu ndio uruhusiwe kutoka. Sasa mkojo ile girdle inafunguka inakuwa wazi, kwa hiyo mkojo unakuwa unaruhusiwa kutoka muda wote juu ya nyonga.
Zile gido ndo zinaitwa nyonga, eh? Ah, juu ya nyonga, okay.
Kanki, sasa hebu tujaribu kupata tafiti na tafsiri ya kidaktari.
Inasema fistula obstetricia na ina maana ya tundu linalotokea wakati mwanamke anapojifungua katika misuli kati ya uke na kibofu cha mkojo au kati ya uke na njia ya haja kubwa au vyote viwili.
Nice. Kwa hiyo inatokea njia mbili, aidha unaweza kupata kupitia misuli ile ya upande wa urinary system au kwenye njia kubwa.
Na hii tafiti inasema ukubwa wa tatizo hili kutokana na Shirika la Afya Ulimwenguni WHO linakadiria kuwa wasichana na wanawake wapatao milioni 4 duniani wanaishi na tatizo hili, wakati kila mwaka wasichana na wanawake wengine 50,000 hadi 100,000 hupatwa na tatizo hili.
Kwa kila mwaka kati ya watu hawa wanaongezeka.
Na tatizo hili linaonekana sana barani Afrika na Asia ya Kusini. Ugonjwa huu wanahusisha sana na imani za kishirikina, na wengine wanasema kwamba ugonjwa huu unatokea pale mwanamke anapokuwa ametembea na wanaume wengi, kitu ambacho sio sahihi na sio kweli. Umeelewa?
Brother, imani hii umewahi kuisikia kwamba fistula inahusiana na ushirikina?
Hizo hadithi zipo, lakini nafikiri mimi nimekuwa ni mmoja wa kupinga hilo kwa sababu baada ya kusikia sikia kwamba si tatizo ni kwamba halitokani na tabia za mtu kabla, lakini anatokana ama na maumbile ama na kukosa huduma wakati wa kujifungua.
Fistula ni ugonjwa ambao naufahamu, nausikia, lakini naona today ndio nimepata chance ya kujua vitu vingi kuhusu hivyo, kwa sababu hata mimi nasikia tu kwamba kuna fistula inatibiwa CCBRT, lakini chanzo hivi na hivi, yani vitu vingi nakuwa sijavielewa bado, lakini kukaa hivi kwamba tuko girls tunaongea kuhusu fistula, hapana.
Sasa hebu tuzame ndani, tutane na mtaalamu kutoka CCBRT atupe undani wa ugonjwa huu wa fistula.
Fistula ya uzazi ni tundu lisilo la kawaida kati ya kibofu cha mkojo na njia ya uzazi ya mwanamke, ama njia ya haja kubwa na njia ya uzazi au njia ya uke wa mwanamke. Na tundu hili linasababishwa na uzazi pingamizi wa muda mrefu, ambapo mama anapokuwa na uzazi pingamizi maana yake hawezi akazaa kwa njia ya kawaida. Sasa ule mkandamizo wa mifupa ya kichwa cha mtoto kwenye nyonga za mama kwa muda mrefu hatimaye husababisha tundu ama matundu kati ya kibofu cha mkojo na njia ya uzazi ya mama, ama kati ya njia ya haja kubwa na njia ya uzazi ya mama. Sasa yale matundu au lile tundu ndio fistula ya uzazi ambayo tunaizungumza. Inasababishwa na uzazi Pingamizi kwa sababu ya maumbile ya mama ama kwa sababu ya ukubwa wa mtoto, zile nyonga za mtoto. Kuna wakina mama ambao hawawezi wakazaa kwa njia ya kawaida. Sasa mtu akipata uzazi pingamizi wa muda mrefu ndipo anapoweza kupata fistula. Mama ambaye anaziona hizo dalili kwa sasa anaponiangalia, sisi tuna namba ya bure ya simu 0800 75 22 27, 0800 75 22 27. Tutamwelekeza akiwa jirani na Kigoma, tutamwelekeza kwenda Kigoma. Akiwa jirani na Arusha, tutamwelekeza kwenda Seliani, hospitali ya Kiluteri iliyoko Ngaramtoni. Akiwa jirani na Kilimanjaro, tutamwelekeza kwenda KCMC Moshi. Akiwa kusini Songea, tutamwelekeza kwenda St. Joseph iliyoko Peramiho. Ni wito wangu kwamba watu wasidanganyike. Fistula haitokani na tatizo la kulogwa. Mganga wa kienyeji hawezi akatibu fistula. Nilienda safari moja mkoa fulani, nikaona mganga wa kienyeji ameandika anatibu fistula. Si kweli, kwa sababu mganga wa kienyeji hawezi akafanya upasuaji akashona fistula ikaisha. Kwa watu wasidanganyike, ana fistula, fistula inatibika hospitali. Na wakina mama wanapokuwa wajawazito wakumbuke kuhudhuria kliniki sawasawa na wanavyoambiwa, ili washauriwe kama kuna vidokezo vya hatari, basi watashauriwa mapema ili waende wakajifungulia mahali ambapo watapata huduma iliyo sahihi.
Tumemsikia mtaalam, tumerudi Samade, naendelea.
Kitakwimu ugonjwa huu haupo tu vijijini, upo hata mjini, kwa sababu kuna transaction, kuna mzunguko wa watu wa kutoka vijijini kufika mjini. Kwa hiyo anaweza ukachukua takwimu mjini wakati mtu ametoka kijijini. Kwa hiyo ugonjwa uko pande zote.
Yaani watu wapewe elimu. Watu wakipata elimu itakuwa ni vizuri zaidi, aidha kwa njia ya vipeperushi, kwa njia ya ma TV, maredio, itasaidia.
Dada, umejifunza nini na suluhisho hilo?
Suluhisho, nafikiri kwamba jamii ingeelimishwa zaidi kwa undani ugonjwa kwamba ni kitu ambacho kiko sensitive kwa kila mwanamke. Kwa hiyo tufuatilie kwa karibu na tuwe tayari kwenda kwa ajili ya kupata huduma katika mahospitali.
Mimi nafikiri suluhisho turudi, tuende mbali sana, tusiangalie ugonjwa mtu mwenye nao, tuone tatizo linasababishwa na nini, tukatibu pale awali. Tumesema linatokana na uchungu, kwa hiyo tuende tuvipeleke vituo vya afya kule kwenye watu, ili mtu asipatwe na huo uchungu wa muda mrefu.
Muda mrefu.
Tutakuwa tumezuia kabisa upatikanaji wa huu ugonjwa. Hatutakuwa na haja ya kutoa elimu kwa sababu ugonjwa utakuwa haupo tena.
Wonderful.
Kuwafanya watu wanapopata ni wasijifiche, unajua. Unajua kujificha ndio inafanyisha mtu anapopata anakuwa shame. Anaona ugonjwa ni wa aibu, leo ngoja mimi nijifiche nini. Kwa hiyo ni kuwafanya watu wawe comfortable tu kwamba matibabu yapo.
Tumefika mwisho wa mada ya kwanza, bado kipindi hakijaisha, lakini hapa tu umepata faida za kutosha. Utaangalia tamthilia, utaangalia bongo movie, utaangalia muziki, lakini ukiangalia Minibuzz unabadilika na kupata tiba. Umesikia suluhisho, tumesikia. Sina mengi ya kusema hapa.
Mimi napenda kuwakumbusha wananchi au jamii kwamba mwanamke hapati fistula kwa kutembea na wanaume wengi. Mwanamke hapati fistula kwa kurogwa. Hizo ni imani potofu. Fistula ni ugonjwa, ukiuona, ukisikia dalili zake, au kama wewe unaangalia na umeona hii hali unayo, naenda hospitali, hospitali ya mkoa Mwanza Bugando pale wanatibu fistula, KCMC Moshi wanatibu fistula na CCBRT Dar es Salaam. Hizo ni baadhi tu ya hospitali nimezitaja, kuna nyingine nyingi ambazo zinatibu, lakini hizo ni baadhi tu. CCBRT wanatibu fistula. Kuna kitengo maalum pale cha VVF unaweza ukatibiwa.
Na unapowahi ndio kabla inflammation na infections zianze. Ukichelewa umeanza kupata ikulika, ni uchafu na nini, wahi mapema.
Unatibika, tukumbushe tu, ugonjwa unatibika.
Yeah, easily, easily. Easily, kirahisi sana. Mapumziko mafupi, tukirudi mtaipata mada pili kwenye Baraza la Tanzania la Afrika la Minibuzz.